Kule jijini Mwanza, Jenifa Juma mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mkoani Kigoma, ambaye amejifungua watoto mapacha wanne kwa njia ya kawaida katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekotoure, ameiomba serikali kumsaidia kulea watoto hao kutokana na hali yake ya kimaisha kutomudu kuwalea watoto hao. So, taarifa ya Sofia George inasomwa na Martha Magawa.
Eleza namna alivyomsaidia mama huyo kujifungua watoto hao mapacha wanne kwa njia ya kawaida.
Mama huyu ameanza uchungu kawaida. Wakati alipojifungua alijifungua mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Aliyemzalisha akadhani kwamba alikuwa na watoto wawili, kwa sababu wakati wa kupima tuligundua watoto wawili. Lakini baadaye tukaona bado tumbo linaendelea kuwa kubwa, ikabidi ampime tena na akagundua kwamba kuna mtoto mwingine. Tukasikiliza mapigo ya moyo yakawa bado yapo. Hivyo mkunga aliyekuwepo zamu katika kile chumba cha kuzalisha ikabidi tena atake advantage kwa ajili ya kuangalia habari ya uchungu, maendeleo ya uchungu wa yule mama pamoja na yule mtoto aliyeko tumboni. Akaona mtoto bado yuko salama, ikabidi aendelee kuangalia na kumfuatilia mpaka hapo alipojifungua mtoto wa tatu. Alipotoka mtoto wa tatu tukagundua tena kuna mtoto mwingine wa nne. Bado tuka buy time, kwa maana kwamba tukasubirisha ili kwamba na yule mtoto tuone kama atatoka salama. Tulimpa muda kama nusu saa mpaka dakika 45, lakini kabla hazijafika zile dakika yule mtoto akawa ametoka tena, yule mtoto wa nne.
Mi naomba serikali nisaidie kuwalea, kwa maana mimi peke yangu siwezi, ni wengi.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amefika katika hospitali hiyo na kumjulia hali mama huyo na kueleza mipango ya serikali katika kuboresha afya ya mama na mtoto.
Tunaona jengo la huduma ya mama na mtoto pale tunajenga jipya kwa ufadhili wa serikali, na bado Mheshimiwa Rais kila siku anasema lazima wananchi wa Tanzania wawe na afya bora ili waweze kushiriki kwenye kazi za maendeleo vizuri zaidi.